Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwetu huwa tunapenda sana kuitumia fursa pale ambapo inapopatikana, ili Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia fursa hiyo huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akabadilisha mashakili ambayo tulikuwa nayo ikabadilika kuwa kheri, kuwa neema, kuwa faraja, kuwa amani, lakini kadhalika na kuwa mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametueleza, mnapoona vitu vinavyoitwa jumud, kwa maana rangi kadhaa zinazoweza kujitokeza katika mbingu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, fadakhiru, wekeni sana akiba, kwa sababu mwaka unaokuja baada ya huo ambao umeonyesha alama za aina hiyo, huenda ukawa ni mwaka wenye njaa kali kabisa katika hali za aina kadhaa. Lakini kadhalika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akatuambia, mkiona thuraya, kwa maana mtapotazama mbinguni mkaona kuna baadhi ya nyota zinazoitwa thuraya, kwa maana zimejikusanya sehemu moja, ni dalili ya kwamba mwaka unaokuja utakuwa na mvua nyingi, mwaka unaokuja utakuwa na neema nyingi kabisa. Kwa hiyo jiandaeni kupokea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi jumud hazipatikani kwa kila mwaka, wala hizi thuraya hazipatikani kwa kila mwaka, bali hukaa miaka kadhaa, alafu ndipo ikaja ikatokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi hivi ndivyo ambavyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwezi 28 ya mwezi huu wa Shawwal biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa kimaarifa, siku hii ni siku salih mubarak, yani kwa maana ni siku bora sana sana sana, na hasa kwa watu watakayejua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii siku salihun likulli haja, ni muhimu sana kama mtu atajua kupita katika njia mbalimbali na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila aina ya haja alokuwa nayo. Labda wewe ni mtu ambao mambo yako yanakwama sana, ukitaka yakwamuke, mnamo mwezi 28 mwezi huu wa Shawwal, hii ni siku maalum sana miongoni mwa masiku ambayo hujirejea kila baada ya miaka 11, ndiyo hujirejea katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siku nzuri sana, na sisi hatuwezi kupoteza fursa kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe ambaye unatusikiliza. Tushiriki pamoja ndani ya siku hiyo, tumuombe Allah, kwani ni siku ya pekee ambayo hujirejea baada ya miaka 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, yapo baadhi ya masiku ambayo hujirejea kila mwaka.
Lakini yapo baadhi ya masiku hujirejea kila baada ya miaka 3, yapo masiku hujirejea kila baada ya miaka 7, na yapo yanayojirejea kila baada ya miaka 11, yapo yanayojirejea kila miaka 70, yapo yanayojirejea kila miaka 300, wa halumma jarra, na kuendelea katika hali za aina kadha. Na iwapo tutajua fursa ya kutumia masiku hayo biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri. Kwa mfano, zipo baadhi ya masiku yanajirejea kila mwaka. Kwa mfano, Eidul Fitri ni siku ambayo inajirejea kwa kila mwaka. Lakini kadhalika kuna Eidul Adha, ni masiku ambayo hujirejea kila mwaka, lakini siku hii inaitwa Yaumu Salihin. Siku hii ni siku ambayo hujirejea baada ya miaka 11, na kwa fursa hii ndio maana tukaitumia ili tuombe dua sisi pamoja na kuombea wewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa mashakil ambayo ulikuwa nayo, ili Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah, kwani katika mwaka ipo siku ambayo hiyo ni balaa kwa wanadamu. Kama ipo siku ambayo ni balaa kwa wanadamu, basi ujue katika mwaka ipo siku ambayo ni bora sana kwa wanadamu biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ghattul inaa wa aukiu siqaa fa inna fi sanati lailatun yanzilu fiha wabaun la yamurru biina'in laysa alayhi ghita'un au saqa'un laysa alayhi wika'un illa nazala fihi min dhalika alwaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, funikeni vyombo nyakati za usiku, lakini kadhalika na mfunike visima nyakati za usiku. Fa inna fi sanati lailatun, hakika katika mwaka kuna usiku mmoja, usiku ambayo yanzulu fiha waba, hushuka ndani ya usiku huo mabalaa ya kila namna, hushuka ndani ya usiku huo mitihani ya kila namna, hushuka ndani ya usiku huo baatari na machawi na mabalaa ya kila namna. La yamurru biinain laisa alaihi ghita, mabalaa hayo hayapiti katika chombo kilichofunuliwa ambacho hakina mfuniko chombo hicho, au saqa, au halipiti ilo balaa katika kisima ambacho laisa alaihi wika, ambacho hakijafunikwa kisima hicho, illa nazala fihi min dhalika alwaba, isipokuwa hushuka katika chombo hicho ilo balaa. Ndio utaona baadhi ya watu baada ya kunywa maji ya kisima kilicho wazi kilichopitiwa na usiku wa namna hii, hapo hapo ataanza maradhi yasiyotafsirika katika duru za kidaktari. Ndio ataona ngozi imeharibika sana, anajikuna sana, lakini kadhalika ataona ini linaharibika, kadhalika ataona mapafu yanaharibika, kadhalika ataona nuru ya macho inatoweka, kadhalika ataona maradhi ambayo duru za kimaarifa ya kidaktari zinashindwa kutafsiri. Kumbe mtu huyu amekunywa maji ya kisima ambacho hakijafunikwa kwa hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, na kisima ambacho kilichopitiwa na usiku ambao mabalaa yote hujiwekeza katika kisima hicho. Allah atulinde na atunusuru biidhnillah. Au kadhalika katika chombo ambacho nyumbani kwako vyombo haufuniki, ukachukua tu glasi au kikombe, ukachukua maji ukaweka ndani yake ukanywa, kumbe umekunywa balaa, likakuanzishia maradhi, likakutengenezea nuksi, likakutengenezea mikosi, likakutengenezea kutokukubalika katika jamii yako, na hata kuchukiwa bila sababu au kusingiziwa katika usioyafanya. Basi hii ni siku maalum katika kila mwaka huwa inapatikana. Tujitahadhari sana kufunika vyombo ndani ya majumba yetu, lakini kadhalika tufunike visima vyetu, kwani mimi na wewe hatujui ni usiku gani. Inawezekana ni huu uliopita au ni huu ulio mbele yetu. Allah atulinde na atunusuru katika mashakili kama haya. Sasa kwa kuwa haya hujitokeza, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ipo siku maalumu mno Yaumu salihin, siku ambayo inasuluhu mambo mengi sana ya wanadamu, ikiwemo matatizo ya aina mbalimbali. Hivyo tumeipanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwezi 28 ya huu mwezi wa Shawwal biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutafanya kwa ajili yangu na kwa ajili yako dua maalum inaitwa Taqwiyatul Muna wa Shifaul Maradhi, kwa maana dua ya kuyatia nguvu malengo lakini na kuponya maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah. Wewe ambaye malengo yako yamekwama, wewe ambao malengo yako yamefeli, wewe ambao malengo yako yameharibika, hii ndiyo fursa kwako katika siku ya mwezi 28, siku ambayo haijirejei tena isipokuwa baada ya miaka 11 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ina mambo ya ajabu sana siku hii, tutakwenda kuichambua na kueleza matukio yake na mambo yake biidhnillah, na matukio makubwa ya dua hii Taqwiyatul Muna wa Shifaul Maradhi, kwa maana kutia nguvu malengo, lakini kadhalika vile vile na kuponya maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa kwa yoyote yule ambaye atakayetaka kuungana nasi hapa kuna usajili maalum muhimu sana sana sana. Kutokana na umuhimu wa siku yenyewe, basi usajili wako ni muhimu sana. Kutokana na umuhimu wa dua yenyewe, usajili wako ni bora sana. Kutokana na umuhimu wa jambo lenyewe, usajili wako ni bora sana sana sana. Na katika usajili wako tutumie majina yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka yale majina tutadili na herufi tatu za mwanzo wa jina lako, ndiyo mujarab katika kuhakikisha majambo yanakwenda vizuri. Harufi hizi zinafanywaje, kwa utaratibu gani, na zinakwenda katika hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tutawataka watu wenye hisabu ya namba ile ile, kwa maana namba 28 kama ilivyo hisabu ya mwezi 28, kwa maana tutakuwa na watu 28 tu, na kuna maana kubwa kabisa na ya msingi kwa nini tuwatake watu 28 tu katika siku hii ya mwezi 28 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mazito, kuna mambo makubwa. Hisabu ni ndogo sana kutokana na watu namna ninavyowafahamu. Naamini kabisa mtu wa kwanza kabisa hapa atakuwa dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kaka yangu katika ardhi ya Qatar ambaye hubaki mara kadhaa huwa ni watu wa mbele sana. Kwa hiyo watu 28 tu, kuna maana ya kuwa watu 28, lakini katika mwezi 28, siku ambayo kila baada ya miaka 11 ndiyo hujirejea katika hali ya aina kadha, ni yaumu salih, ni siku ambayo ina sulhu mashakili mazito mazito na hata yale mepesi mepesi yaliyokuganda kwa muda mrefu, sasa tunakwenda kuyatatua biidhnillah katika dua taqwiyatil muna wa shifaul marad, yani kuyatia nguvu malengo, lakini na kuponya maradhi ya aina kadha wa kadha. Je, wewe una maradhi? Fursa ndiyo hii. Je, wewe malengo yako yamekuwa magumu? Fursa ndiyo hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jisajili sasa, tutumie majina yako na tutachukua harufi tatu za majina yako ndizo ambazo zitakazotumika katika taqwiyatul muna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaona muujiza, utaona maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atufungulie sisi pamoja nawe ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Utapotaka kujifahamu ya kwamba wewe ni mtu gani, je, una dhana njema kwa Mola wako? Istimraruka bidua ni pale ambapo unapojiona unaendelea sana mara kwa mara kuomba dua, walau taakharatil ijaba, hata kama utaona majibu bado yamechelewa, lakini haukati tamaa, unakuwa ni mtu wa mwanzo, una hamasa, una hari katika dua hii biidhnillah. Bila shaka Allah yu pamoja nawe, na yakianza kufunguka mafanikio utasema alhamdulillah, Allah sasa amenifungulia kwa hurma na utukufu wake biidhnillah. Tukutane katika darsa zijazo, ili kadhalika tuione siku hii kwa nini ikawa ni siku ya kipekee inayojirejea baada ya miaka 11, imebeba uzito gani, ina mambo gani? Na ndo maana baada ya sisi kulibaini hili tukasema fursa hii hatuwezi kuipoteza.
Kwa sababu miaka 11 ijayo hatujui kama tutakuwa hai katika hali ya aina kadha. Kwa tutumie hii fursa ili Allah ajalie kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika ilmu ya rasdi ndipo utafahamu maalumati haya yanahitaji kutuliza akili, yanahitaji maarifa, yanahitaji uoni wa maarifa na ilmu ya kutosha biidhnillah, ili majambo yafikie katika malengo husika. Vipi utajisajili? Tuwasiliane kwa namba yetu hiyo, tutakuelekeza namna ya kujisajili, na ni watu 28 tu, na katika hawa 28 najua kabisa mtu wa mwanzo atakuwa dada Isabela. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa, jitahidi uwe wa pili na kuendelea. Allah ajalie kila la kheri biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.